Naam, popote ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI, shukrani sana kwa kutenga fursa kuwa nasi usiku wa leo katika kipindi Mwanga Uongozini, kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali kuhusiana na uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile mchango wako, wajibu wako, jukumu lako, nafasi yako kama Mkristo, kama kiongozi Mkristo, kama mwananchi kuhusiana na masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, tunaangazia wajibu, nafasi ya vijana katika nchi yetu ya Kenya katika vita vya janga ama vita vya kupambana na janga la virusi vya corona. Na siku ya leo tuko basi na vijana ambao watakuwa wanatusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina, ili tuweze kujua vijana vile vile wameshirikishwa vipi, wameathiriwa vipi na wanaweza wakachangia vipi kuweza kuhakikisha kwamba vita hivi vimeweza kupata ufanisi. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo niko na Bwana Jimmy Wagakafo, ni mgeni ambaye yuko karibu nami kabisa, ambaye ni mwenyekiti Nakuru County Opinion Leaders Caucus. Shukrani sana kwa kutenga fursa kuwa nasi katika kipindi Mwanga Uongozini.
Thank you so much, Mangicho.
Asante sana. Na vile vile niko na mgeni mwingine siku ya leo ambaye ni Bwana Jackson Karanja, mkufunzi wa maswala ya taaluma ya wanahabari ama ukipenda uandishi wa habari. Vile vile shukrani sana kwa kutenga fursa kuwa nasi katika kipindi Mwanga Uongozini.
Asante Mangicho.
Naam, mtazamaji, kumbuka vile vile unajumuishwa na kushirikishwa katika kipindi hiki kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na bila shaka tutakuwa tunakupata. Utakuwa vile vile unatupata katika mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram, na baadhi ya maoni yako ambayo utakuwa unaangazia ama utakuwa unayaleta tutakuwa tunayashirikisha katika mdahalo huu wa takriban dakika 30. Naam, labda nikianza na Bwana Wagakafo, shukrani sana, na labda kwa mtazamo wako kufikia sasa, athari za virusi ama athari za janga la virusi vya corona imekuwa vipi hasa kwa vijana, kwa sababu tunajua, tunaambiwa kwamba katika nchi yetu ya Kenya asilimia kubwa ni ya vijana. Kwa hivyo janga hili likituathiri imekuwa vipi ama sehemu yake kwa vijana imekuwa namna gani?
Ni kweli Mangicho, vijana ndio wengi katika population ya nchi yetu na lazima tukubali hivyo, na kila wakati ambapo serikali inataka kuwaza kuhusu watu wake lazima iwaze kitengo hiki cha vijana katika nchi. Tumekuwa na janga la corona katika ulimwengu mzima na haswa likaweza kufika katika nchi ya Kenya, na halikuchagua mzee, mdogo, mkubwa, lilikuja kwa kila mtu, kwa sababu jinsi ambavyo watu wanaweza kuambukizana halibagui wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, wewe ni umri gani. Kwa hivyo pia vijana wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu, na vile ambavyo ulianzia, tuliona ikianzia watu wachache, sasa umefikia mpaka zaidi ya watu 700 ambao pia katika watu hawa ambao wameathirika, vijana wamehesabiwa ndani. Kwa hivyo vijana pia tuko katika hatari ya kupata virusi hizi za corona. Kwa hivyo ni vyema pia vijana tuweze kujua ya kwamba we are not exceptional.
Yes.
Kuna wakati vijana walikuwa wanasema ati huu ugonjwa ni wa wazee hawawezi kupatwa na virusi.
Naam. Hususan ikikumbuka ya kwamba katika mataifa ya magharibi iliweza kuathiri wazee sana. Kwa hivyo nafikiri watu
Yes, ni kwa sababu ilianza kuathiri wazee sana. Sasa wakachukua hiyo ya kwamba si ugonjwa, sio virusi ambavyo vinaweza kuwapata pia. Lakini baadaye wameanza kujua ya kwamba pia vijana tuko katika hatari hiyo.
Na Bwana Karanja, ikikumbuka kwamba kisa cha kwanza kabisa ambacho kiliripotiwa katika nchi yetu ya Kenya iliweza kumhusisha kijana. Je, wameathiriwa vipi na hofu imekuwa vipi katika kundi hili katika nchi yetu ya Kenya?
Asante sana Bwana Mangicho. Vile umetaja, kumekuwa shida kubwa ya information kuhusu janga hili la corona. Na vile umetaja kwamba pale mwanzoni watu walifikiria kwamba ugonjwa huu unaathiri sana wale ambao wamefikisha miaka ya makamo na kuzidi, na ilichangia pakubwa hata kuwa na ile feeling ya kuwa relaxed kwamba mimi sina pre-existing conditions kama diabetes, hypertension. Lakini ni vyema kwamba serikali ilitoka na kutueleza kwamba ugonjwa huu haubagui, uwe mzee, kijana, tajiri, maskini, hauchagui kweli. Na jambo la kusikitisha mno ni kwamba vile umetaja the youths katika jamii hii ama katika taifa hii ni wale wengi zaidi in terms of population. Na ukiangalia kazi nyingi ambazo zinafanywa katika miji tofauti ni vijana ambao wanatumika kuzifanya. Hoteli, kwenye mabaa na kazi za nje.
Ni vijana wamepata kuathirika zaidi. Na kitu la sitaki kusema ni la kufurahisha ama la kushtua, ni kwamba kila wakati mara kwa mara tunasikia serikali ikisema kwamba pesa hizi zinaendea wale ambao ni wazee. Nani amekaa chini akauliza vijana, shida zenyu ziko vipi? Before corona kuna vijana na ambao walikuwa wanafanya kazi. Corona ilipoingia kuna wale ambao walivutwa kazi. Kampuni nyingi zimesikika zilivuta watu kazi. Vijana hao walienda wapi? Kuna mtu amekaa chini akauliza, wale vijana walikuwa wanafanya kazi katika hoteli A, B na C walienda wapi? Hilo ni jambo ambalo tunafaa tujiulize sana. Na tukijiuliza haya na tusiposhughulikia kutafuta suluhu, kitu ambacho kitatendeka next ni janga la crime. Crime will go up. Kwa maana vijana hawa watarudi kwa manyumba, zile pesa ndogo walikuwa wamebeba ama walikuwa wamejiwekea kwenye akiba zitapata kuisha. Kisha watafanyaje? So nina ombi kwamba kuna jambo ambalo linafaa lifanywe katika kusaidia vijana.
Naam, swala nzuri sana hilo ambalo umeweza kuangazia hususan vijana na kiuchumi na vile ambavyo imeweza labda kuathiri. Na tutazamia hilo kwa kina sana, na kabla ya kuweza kumleta Bwana Wagakafu tena, na kwa maoni yako Bwana Karanja, katika ile hali ya vijana vile vile labda kuweza kufuata yale masharti, kuweza kufuata yale maagizo, kuweza kufuata zile sheria za kuweza kuhakikisha kwamba vita hivi vimeweza kufanikiwa, vijana wamekumbatia vipi? Unaweza sema labda wameweza kufanikiwa kwa kiwango kipi?
Asante Bwana Mangicho. Nafikiria hii ni wiki ya pili kutoka serikali itoe hilo pendekezo na mpango wa kuanza street cleaning pale na ambapo the young people in the society wameletwa on board kutumika katika kufanya hii kazi, na kwamba na ahadi ya kwamba kuna malipo yatakuja. So kuna vijana wawili watatu katika location zetu ambao watapata kazi hizi. Lakini swali ni hao wengine, wale na ambao hawakuwa na kazi before janga la corona, wale ambao walikuwa wanafanya kazi kama hii kazi ya kubeba mizigo kutoka stage moja hadi nyingine. Sasa stage zimeondolewa mjini, zimeletwa huku chini. Vijana hawa pia wameondolewa kwenye streets. Wale ambao walikuwa wanafanya kazi kama za kusaidia kufanya parking, wameenda wapi? Unaona? Hilo ni swali ambalo watu wengi hawaulizi. Tumekimbia sana, tumetoa pesa, tumesema tutapea waimbaji shilingi milioni moja, 100, shilingi milioni 100. Kisha tumekuja tumesema kuna pesa zitatolewa za wazee. Vijana wako wapi? Alafu la kusikitisha mno ni kwamba wale wabunge ambao wametokea ama wale kina MCAs, senators na governors, wale na ambao wametoa hizi reliefs, ambao wanakuja wanasema serikali ya hii county tumetoa hii pesa ama tumetoa chakula hichi kwa watu ambao hawajiwezi kwenye society, kwa wale wenye wale maskini. Lakini hakuna siku nimewahi sikia wakisema na wale vijana wetu hii lori inakuja kuwasaidia. Vijana hawa wengine wameoa, wengine wana watoto, wanakula wapi?
Swali nzuri sana Bwana Wagakafu, ni dhihirisho tosha kwamba katika labda kuweza kuwashirikisha ama katika kuweza kuangazia ya kwamba vijana maslahi yao, mahitaji yao ya kimsingi yameweza, serikali imeweza kumudu, ni ya kwamba ni jambo ambalo limeweza kukosekana kwa mtazamo wako vile ambavyo anasema Bwana Karanja.
Maybe nirudi nyuma kidogo tu penye ameanzia, niseme ya kwamba tangu tulipopata janga hili la corona na wakati ambapo serikali iliweka masharti ya vile ambavyo watu wanastahili kujikinga, niseme ya kwamba vijana wengi jambo hili liliwapata off guard. Hawakuwa wamejua kuna kitu kama itatokezea. Kwa hivyo wengi wakawa ya kwamba hata vile unasema, unajua kuna wazee waliambiwa sasa unaenda kukula yenye ulikuwa umetafuta, itaweza kukupeleka kwa siku kadhaa.
Naam.
Vijana hawakuwa na kitu kama hiyo. Kwa hivyo waliletewa jambo ambalo halikuwa lilianza kuathiri maisha yao, na wakakuwa ya kwamba sasa hawana matumaini. Na ukizunguka sana, kwa sababu mimi nimezunguka sana nikiongea na vijana, unakuta wengi wao hawajajua hizi, hata hawajaweka hii masheria yenye imewekwa.
Wengi wao utawakuta hawana mask. Wengi wao utakuta bado wanasalimiana. Wengi utawakuta pia hawa keep distance.
Lakini wanajua ya kwamba hayo ni masharti ambayo yamewekwa.
Wanafahamu.
Kwa hivyo ni kupuuza kufanya ni nini? Ni kwa sababu gani labda wakose kuzingatia vile ambavyo labda serikali inataka waweze kuzingatia?
Ukiangalia maisha hao vijana, wengi wao sasa kuna vile ambavyo wanashirikiana katika kujimudu kimaisha. So mambo haya wakiangalia ati tunaambiwa sasa tusifanye haya ndio tuweze kujikinga, wanaona hapa ni kama maisha inakatika. So hivyo sasa wanaamua kuinteract ndio waweze kuona mambo yao inaweza kufanya nini kutimika. Na ndio maana my friend amesema lazima serikali iweze kuzingatia kujua vile ambavyo itaweza kuhusika katika maisha hawa vijana. Kama hizo kazi kwa vijana zimekuja, na ni kweli zimeletwa, na tunashukuru serikali kwa sababu ya kuleta kazi hizo kwa vijana wakati kama huu, kwa sababu wataweza kuwa na jambo wanafanya na wanapata shilingi inaingia kwa mfuko, wanajimudu kimaisha. But ni wangapi ambao wanaweza kushirikishwa katika kazi kwa vijana? Na ndiposa sasa anasema, na mimi naunga mkono ya kwamba tunastahili kuhakikisha serikali inatoa mikakati sio moja, kadhaa ya kuhakikisha vijana wako engaged ili waweze kupata riziki. Tusipofanya hivyo, kama vile amesema mambo ya crime, then vijana wale wale ndio watapiga watu geta. Vijana wale wale ndio wataanza kuhangaisha watu kule mitaani, kwa sababu sasa njaa
Naam, kwa hivyo kabla tukuje katika swala la kiuchumi kabisa na vile ambavyo serikali inafanya ili kuweza kumudu maslahi ya kiuchumi ya vijana. Kwanza katika hali ya kiafya, hiyo mikakati ya kuweza kuhakikisha ya kwamba vile vile wamejikinga, ni nini ambacho kinapaswa kufanywa? Kwa nini wasiweke labda ile ambayo inaitwa social distance? Kwa nini wasivae zile barakoa, yale mambo ya kusanitize? Ni kwa nini labda kukuwe na ulegevu hasa miongoni mwa vijana ambao tunajua ni kundi muhimu sana katika labda kupiga jeki ustawi wa nchi?
Kulianza kuwa na ignorance in the first place, ya vijana kuona as if hii ugonjwa haita. Na tena kuna wakati ambapo kuna wakati watu walisema ya kwamba ugonjwa huu unaathiri wazee kwa sababu hawana strong immune system ya kuweza kujikinga. Sasa vijana wanasema ya kwamba wao wako strong, wao hawataweza kuathirika, lakini after awareness yenye imeendelea kufanywa na serikali na Ministry of Health, vijana wameendelea kufanya nini? Kuweza kuelewa ya kwamba ni hatari. Na pia serikali kama za county zimeanza ku make sure ya kwamba wanatengeneza, kwa sababu wale vijana anaona 50 bob niende ninunue mask ama niende ninunue kitu ya kukula, heri nikukule.
Naam, anafadhalisha kukula.
So kwa hivyo wahakikisha kwamba wameweza kufanya mambo haya, wapate masks, sanitizers wapate.
Naam. Naam.
Nimeona tumewekewa nini za kunawa mikono, na mambo haya ikifanyika at least vijana pia watakuwa safe.
Kwa hivyo Bwana Karanja, vile vile unafikiria kwamba uhamasishaji wa awareness imefanywa ya kutosha, na kama vijana wako na hiyo awareness, mbona waendelee labda kupuuza baadhi ya haya maswala wakijua kwamba ni afya yao na ni ya muhimu sana?
Nafikiria nitaongezea kile ndugu yangu amesema hapa. Right from the beginning kulikuwa na hiyo shida ya misinformation. Na misinformation, kando hata na janga hili la corona, hata katika maisha yetu misinformation ina play a big role in how people react. So at the beginning, vijana hawa walikuwa na hiyo misinformation ya kwamba wale wazee ndio wanaathirika zaidi. Lakini mimi ninataka kusema hata si misinformation sana, but ile creation of awareness. Ni serikali ngapi za county zimetoka zikaenda katika vitongoji ndogo ndogo, ukakuja kukaambia hawa vijana ama kina mama, kaambia haya basi janga limeingia hivi na hivi ndio tutafanya. Sikatai kuna mashirika yasiyo ya serikali na pia makampuni kadhaa ambayo yanaweka advertisements kwenye television, kwenye radio, yanaambia watu nawa mikono, maintain social distance, ukisikia kupiga chafya, apiga chafya kwenye elbow ama kwenye handkerchief.
Naam.
Swali ni wangapi, ni serikali ngapi za kikaunti ama hata ile serikali kubwa ya ile main government ambayo ilikuja ikafanya hii sensitization kueleza watu haya basi janga limekuja hivi na hivi ndio kuko.
Yeah, naam. Yes.
Alafu acha niongeze kitu. Sawa, baada ya janga hili kuingia, watu wengi walitokea, mitungi yakatolewa, sabuni zikawekwa nje ya mahoteli, ya masupermarket, kila mahali tulikuwa tunaziona. Hebu tutoke saizi tuzunguke, ni ngapi zinafanya kazi?
Naam. Swali nzuri sana na kwa sababu naambiwa kwamba tunatakikana tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi, tukirejea vile vile katika haya masuala ya uhamasishaji. Je, tumewaona vijana katika mstari wa mbele, je, wanashirikishwa Ili kuweza labda hata kuweza kuwasaidia kuweza kukumbatia labda kampeni hii. Ni mambo ambayo tutakuwa tukiangazia, na vile vile tutaingia ndani sana katika sasa suala hili la kiuchumi ambayo inaweza kuwa na athari kubwa sana kwa vijana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni ndani ya kipindi Mwanga Uongozini siku ya leo tukiangazia wajibu na nafasi ya vijana katika vita dhidi ya janga la virusi vya corona. Siku ya leo niko na wageni wanaotusaidia kuchanganua swala hili kwa kina. Niko na Bwana Jimmy Wagakafu ambaye ni mwenyekiti Nakuru County Opinion Leaders Caucus. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi, na vile vile niko na Bwana Jackson Karanja, mkufunzi wa masuala ya wanahabari, waandishi wa habari vile vile katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka unashirikishwa katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na vile vile Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi.